So kuna siku tu nasema tu hiyo siku watu tulikuwa tumelewa mbaya, tumekata, tulikuwa mbogi ya mtu nne, tukamua tu budacha leo tuende tukaibe. Tuliona madha moja kwa stage hapo, tulikuwa kwa nduthi tu hivyo. Pap, tukapita na simu yako, mama akaanza kupiga nduru. Na huyu msee wa mbele ni kama alikuwa amekata hadi amechanganikiwa. Sasa akaangusha nduthi chini. Sasa kitambo ainue nduthi tu nini tuanze kukanyaga tena. Nduthi anze kukanyagwa. Tulikuwa tushakamatwa, mobu wako hapo, tukaanza kupigwa, tukiulizwa nyinyi watoto wa nani, mnatoka wapi, mbona mnaibia watu? Tukafungua mkono. Dakika kidogo nikasikia tu mtu wa from nowhere. Bwana, you can't negotiate with the thief. Tairi katupwa juu. Nataka tu niingie kwa industry ya female juu niliona wanalala sana. Watupatie muziki venye nafaa.
Ah bro, kuna Diana B.
Zi, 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 zi.
Eh?
Nataka tu wajue yani Femi One, Fena Gitu, Nadia Mukami, Jovial na Diana wa watch out yani. Juu nimeona wamelala sana. Wafanye muziki venye nafaa.
Hello, what's up, what's up guys, it's Levin ndani ya Levynetv kama kawaida. So guys, leo kama kawaida nimekaa kuchapa ile show ya interviews, nimekuja hapa kwa street, nimekuja kukutana na wasee hapa, nimetafuta msee mmoja hapa. I think msee anaweza kwa familia, maybe mshaimuona mahali hapa hivi na ningetaka ajiintroduce aseme yeye ni nani, anafanya kazi gani na kwenda vipi. So guys, keep on subscribing, tuelekea 40K subscribers, tumebakisha about subscribers tu wachache. Imagine wewe peke yako, imagine wewe peke yako tu ukiguza hiyo subscribe button hapo, guza na like, guza na comment, guza na share, guza na kila kitu hapo, mazee utakuwa umetupush. So tunaelekea 40K subscribers. So guys, keep on subscribing na nimekutana na msee fulani hapa, nataka nimchapisha interview kiasi, like nilikuwa nishamfanyisha loyalty test but aliniambia kuna a certain story yeye peke yake angependa kuniambia, so ndio maana nikamleta hapa nimchapishe interview, niona anatuambia vipi. Ni aje bro?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kondele Man.
Eh bro. Eh, unakaa cute.
Ah, hii ni drip.
Eh?
Nimevalishwa na Eric One Wash.
Any drip.
Eric One Wash amenivalisha.
Ehe. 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 Yeah, so bro, mimi naitwa Levin. Ndio maana like nilikuwa nikufanyisha interview na pia nimekufanyisha ile ya kukutafuta nikuulize like follow up ya loyalty test nijue like kulienda vipi na ulikuwa ushanichapia, but nilikuwa nimepromise viewers that nitakutafuta na niweze kukufanyisha kitu inaitwa an interview, exclusive interview, na ndio maana nimekuleta hapa like nataka kujua like kulienda vipi bro, kuna story ulikuwa na umeplan uniambie, ndio nataka uniambie kulienda vipi. Niaje bro?
Mimi niko fine.
Unaitwa nani? Waambie huko unajiita nani?
Kondele Man, Kondele Man, no joke.
Ehe.
Kondele Man.
Eh?
Yeah, Kondele Man ama Dibo.
The boy, you know, sio? Eh, mazee outfit yako ina kill.
Hii si nimwambie nimevalishwa na Eric One Wash.
Eric Wano, huyo ni wa wapi bro?
Eric One Wash.
Huyo ni wa wapi?
Huo ni mwana anavalishanga wasanii wakubwa kubwa.
Wasanii wakubwa kubwa.
Kama kina Khaligraph wanavalishwanga na Eric One Wash. Mimi alikuwa ameona ni vile tu alifeel hii outfit inaendana na mimi vizuri.
Aha. Brighton, unaweza shika hii outfit? Hebu simama simama bro, ashike hii outfit kutoka chini hadi juu mazee.
Oh, hii ni
Simama simama bro, simama bro, simama bro, usiogope. Eh? Shika hadi chini, shika hadi chini, shika hadi chini, shika hadi chini. Yeah, iko fiti bro. So bro, there is a certain story ulikuwa unataka unichapie, sio?
Yeah.
Ni about story about your life, si ndio? So bro, nikuulize kitu ya kwanza, wewe unatoka wapi? Unatoka sehemu gani? Na talanta yako ilikam vipi na mbona ukaweza kuipenda? Bro, unatoka wapi?
Mimi natoka Kisumu, Kondele.
Na jina lako unasema unajiita D-Boy, you know, ama Kondele Man. Unaweza penda kuambia jina lako real, unaitwa nani?
Mi jinango Oduor Evans Oluoch.
Oduor Evans Oluoch, sio?
Yeah.
Yeah, so hii kitu ulianza lini? Umeanza juzi ama ulianza kitambo?
Ah, hii ni kitu nilianza kitambo. Nilikuwa passionate about music. Music sana. Kama mimi unaona mimi ni msanii. Watu hata unajua I'm not a comedian. Ni ile tu drip, unaona drip yangu ni different sana na artist wengine.
Aha.
So music ni kitu nimeanza kitambo na nilikuwa passionate about music nikiwa mtoi sana.
Aha.
Na I believe nilikuanga na watch. Unajua mimi nikimegrow nikisikiza muziki tofauti, Lingala, kina nani, kina Madilu, hao ndo watu wenye nasema wameni inspire sana. Akina nani tena? Akina Kanda Mbogoma, na Steve Simple Boy, Steve Simple Boy.
Steve Simple Boy. Au sio?
Because kama kuna watu wanafanya muziki saa hii ni mimi na Steve, yani watu wanafanya muziki
Ah bro, si kuna wakina Willy Paul bro, akina Bahati, kwani umewacha wapi?
azi zi zi. Hao wako level yangu.
Aha.
Bahati na Willy Paul wako level yangu.
Aha.
Unacheki juu vitu nafanya hawezi fanya. Vitu nafanya mtu mwenye anaweza fanya ni Steve peke yake.
So bro, what pushed you uanze like hii nini yako? Inaitwa ngoja ni talent naweza sema ama ni vipi? Hii ni talent sio?
Hii ni talent moja safi.
Okay bro, nini lilikupush uanzishe hii talent yako?
As in life ikuwa rahisi. Sa this is
Eh, sorry bro.
juu mi nimelelewa Kondele. Nimegrow huko.
Life ijakuwa easy. Saa vitu zimekuwa mob sana. Like nikigrow, nimegrow na single mother. Nilikuwa na bro. My bro, nilikuwa tuko watatu kwetu, mimi ndo last born.
Aha.
So nimegrow na mabro wangu wawili.
Aha.
But huo bro wangu wa kwanza mbigi, like yeye ali drop out. After ku drop out hakuwa na venye anaweza songa, anaweza enda mbele. So after yeye ku drop out, that was in 2015, ali drop out of high school. So hakuwa na venye anaweza songa mbele. Akajipata tu anajua venye ukidrop out unajipata tu, akajipata tu ameanza kuingilia bad company na vitu kama hizo. So after all pia yeye the same person akaintroduce my other brother, unaelewa? Juu nilikuwa na mama hizi pata hiyo dofi ya high school ilikuwa hard.
Mhm.
Yeah.
Yeah, so bro, like wao wali drop out ya shule, sio? Bro wako mkubwa na mdogo, sio?
Bro wangu mwenye namfuata, mimi ndo mdogo kwetu.
Wewe ndo mdogo, wewe ndo last born.
Bwana.
Eh, na bro, wewe ndo last born uko na vituko bro.
Azi sasa unajua mimi after bro wangu huo mwingine ali drop out, alianza kuingilia, alijipata tu kwa idle, ana kitu ya kudu. Kaingilia story na crime.
Ah.
So after all hivyo kuna incident tu ili happen, but niseme ni bahati mzuri na bahati mbaya.
Mhm. Okay bro, before tufika hapo, ningependa kukuuliza kwa hii talent yako na kitu unachofanya, kuna challenges unaweza kupitianga, si ndio? Yeah, so I think that story may be related na what you do, na maybe kuna mtu kunje pia anapitia the same same, si ndio? Yeah, so kuna challenges unapitianga kwa hii industry. Challenges ni kaa gani?
Challenges ni haters watake kuona nikiprosper. Challenges tu ni ma haters. Kuna watu tu wananifinyia, like ma promoters wataki kunibook. Nimeka namba yangu pale Facebook, nimesema I'm the best artist right now, book me. Sipati bookings. Unaelewa? I don't get airplay. Na nafanya muziki poa, unaona? Kama kuna muziki na kam kesho nitakuwa nime drop soon kwa channel yangu, ni ya Christmas, inaitwa Twak Makende Christmas song. Ni song mzuri yenye watu wanaweza jibamba nao Christmas, bado utapata ma DJ wataicheza.
So bro, nikuulize, okay, juu sitaki kukatisha juu.
So unapata mimi naweza sema tu challenges ni hiyo. Yaani kuna watu wataki kuona nikisonga mbele. Unaelewa?
Yeah.
Mimi wakinipia chance ndawapatia muziki poa, muziki fit, muziki imeenda shule. Na sita disappoint. Mimi naomba tu support tu, nataka tu kwa mafans tu.
Yeah. So bro, like kitu ingine ni hakuna challenges like mtu anakujanga anaanza kuchekelea, mbona umenyoa hivi, mbona umenyoa hivi, mbona unakaa hivi.
Mi
Hakuna kitu kaa hiyo. Ushaipitia kitu kaa hilo ama?
hata si kitu napitianga kila siku. Juu mimi natembeanga hivi. Mtu anakucheka anasema huu ni wazimu, unaona huu wazimu, unaona? Kama leo nimeamka tu hivi nimevaa hivi nikitembea kwa barabara. Watu wanasema mimi ni wazimu.
Ulikuwa umevaa tu hivi kwa barabara.
Nimetembea si hivi ndo mimi niko. Mimi nawaambia this is my lifestyle. I don't fake. For real, hii ndo lifestyle yangu. Sasa leo niliamua tu nipige drip. Na big up to Eric One Wash, yeye alinichambulia hizi drip. So niliamua tu nitembee nazo hivi, but watu wanasema mimi ni wazimu.
Azika.
Huu mtu amechizi, huyu ni chizi wa Kondele. Na watu waelewi, unaelewa? Juu kila msee ako na luku yake. Ukiangalia Octopizzo ako na luku yake, Khaligraph ako na luku yake, hii ni luku yangu.
So bro, kuna venye nikiangalia hapa hivi kuna chain, kuna kufuli, kuna nguo umevaa hivi. Zinakuanga na meaning ama like ni outfit tu?
Sasa hii unaona hii nguo. Hii nguo juu niliona nataka sasa kuingia kwa industry ya female. Niliona sasa
Industry ya female kiaje bro?
female sasa nimevaa hizi nguo juu
Like unataka kujibadilisha kuwa mwanamke vipi?
kujibadilisha. Nataka tu niingie kwa industry ya female juu niliona wanalala sana. Watupati muziki venye nafaa.
Ah bro, kuna Diana B.
Zi.
Eh?
Nataka tu wajue yani Femi One, Fena Gitu, Nadia Mukami, Jovial na Diana wa watch out yani. Juu nimeona wamelala sana. Wafanye muziki venye nafaa. Sasa mimi nimeamua nataka niingie industry ya female sasa. Nianze kuonyesha sasa venye muziki inafaa ifanywe sasa.
So bro, there is a certain story ulikuwa unanipigia nikakukatisha kidogo. Na sasa ningependa urudie ukifika huko. So bro, ulisema bro wako ali drop out. Bro wako pia wa pili aka drop out na wewe pia ukaniambia sasa ulikuwa unataka kunielezea uli drop out ama kulienda vipi?
Mimi naweza sema mimi kumaliza shule. Unajua mimi nilimaliza hii mwaka.
Huyo mwaka 2021.
Nilikuwa nimalize kitambo.
Aha.
Mimi ni mzee venye unaniona hivi. Nilimalizia shule fulani, nilimalizia tu shule ya wazee, Gumbaru Secondary School.
Aha. Aha.
Kama unaweza enda uone song yangu Nilimalizia Gumbaru.
Aha.
But all in all walinionea, walinipea D. But nilikuwa nasoma vizuri. I used to do well. Nilikuwa head of science department, head of academics. Mimi ndio msemo mwenye nilikuwa na collect vitabu napeleka staff room. Nilishangaa if head of mathematics department, head of science unapatiwa D minus. Na mimi ni index 1 na index wa mwisho anapatiwa sijui B plus. Yeah, sasa hiyo kitu iliniuma sana, but all in all ni hivyo tu.
Okay, so bro, kuna ulisema wali drop out wakaingia crime au ma bro wako. Wewe uliingilia crime pia ama vipi?
Mimi as in me after bro wangu ku drop out, yeye alianza kuingia kwa genge mbaya. Sasa after kuingia kwa genge mbaya, tuseme ni bahati mzuri bahati mbaya, alikama kaniniwa. Kuna msee aliwa snitch, walikuwa kwa mission fulani walikuwa wanaenda kufanya. Ilikuwa tu kwa Kisumu. Wakashikwa na ma CID. After kushikwa na ma CID akapelekwa sijui sasa yako wapi. Mara nasikia kwa amepelekwa Naivasha, alitolewa Kisumu, wamempeleka Naivasha maximum prison. So wana walimtransfer huko. Juu nilisikia tu ni last week but one nilisikia hiyo story wamemtransfer, sasa yako Naivasha maximum prison.
So like ako hai bado?
Huo mwingine sasa yeye ni kali chizingi, sijuangi mali yako.
Be serious. Like okay, bro wako wa kwanza alishikwa na polisi akafanya nini, sio? Huyo mwingine like alichizi kiaje?
Sijui sasa mimi hata sijui, unajua pia alikuwa anaibaibia watu vitu. Sasa sijui kama mtu alimfanyia vitu zake. Ni hivyo tu.
So like hujasikia any story about him ama vipi?
Mimi nasikianga sijui pia ako Nairobi, sijui ako Eldoret, sijui aliko Mombasa. Mimi hata sasa sijui, sasa siwezi fuatilia, unajua. Sasa mimi pia nashughulika na maisha yangu. Juu utaanza kufuatilia msee sasa ujue ako wapi. Sasa mimi naangalia tu maisha yangu mbele venye naweza songa. Na the reason hata ni mimi niliamua, niliona hii muziki ndio inaweza nitoa. Inaweza nitoa kwa crime. Na at least inaweza change life yangu na change life ya wasee wa community mali natoka kama Kondele.
Okay, so bro, kuna story ulikuwa umeniambia like mshaishikwa mkiiba, sio? Unaweza ukaambia wale wanaotazama huko waelezee story kidogo?
Sorry. Homa ya Nairobi inaniua bana. Itabidi nimerudi Kondele. Homa hii ya Nairobi.
Okay, waeleze, waeleze, waeleze mbio mbio time.
So naweza kasema
What changed your life? Ni like turn point. Kuna turn point uliambia ili change your life.
oh, sasa tulikuwa tunaiba sana.
Waelezee wajue turn point ilikuwa.
Ilikuwa kitu yenye imeshakuwa, ilikuwa addicted. Unajua kama kuacha ilikuwa hard. So kuna siku tu nasema tu hiyo siku watu tulikuwa tumelewa mbaya, tumekata. Tulikuwa mbogi ya mtu nne, tukamua tu buda acha leo tuende tukaibe. Tuliona madha moja kwa stage hapo. Tulikuwa kwa nduthi tu hivyo. Pap, tukapita na simu yako, mama akaanza kupiga nduru. Na huyu msee wa mbele ni kama alikuwa amekata hadi amechanganikiwa. Sasa akaangusha nduthi chini. Sasa kitambo ainue nduthi tu nini tuanze kukanyaga tena. Nduthi anze kukanyagwa. Tulikuwa tushakamatwa, mobu wako hapo, tukaanza kupigwa, tukiulizwa nyinyi watoto wa nani, mnatoka wapi, mbona mnaibia watu? Tukafungua mkono. Dakika kidogo nikasikia tu mtu wa from nowhere. Bwana, you can't negotiate with the thief. Tairi ikatupwa juu na ina nini ilikuwa imekuwa petrol. Sasa mimi ile form yenye tairi ilikuwa imetupwa nikajiblock. Nikajiblock nayo hivi hadi unaona scar, unaweza ona hii ni scar. Sasa nikajiblock na hii pia ni scar hapa.
Yeah.
Nikajiblock hivi ikapita hivi. Sasa ikapita hivyo na venye wasee pia walikuwa wengi hapo na ile uoga watu wakaanza kukimbia wengi na hiyo tairi. Sasa tukapata si watu wawili tukatoroka, ama beshte yangu wawili ndo wakachomwa hapo.
So wao like walikufa.
Hao walichomwa hadi. But huwa nikispenangi kuiongelea, but walichomwa vibaya hata huko unaweza recognize. Walichomwa yani wakageuka jivu.
So ule wale uliponea ukaepa, sio?
Mimi niliponea nikaenda exile, nikaenda exile huko ndo nikatibiwa na babu yangu pole pole. So kuna siku mtu akanitumia I think hizo private number tu alinitumia WhatsApp. Akaniambia ati wewe usipo change unaona vile tumefanyia marafiki zako hivi ndo tutakufanyia. So from that time nikasema tu nataka ni change.
Yeah, mazee, a very touching story, sio? Yeah, so like mimi kitu naweza kuambia like unajua hapa nje kuna watu, kuna negative people and positive people, sio? Yeah, so keep on pushing your thing. Usiache kama unaona like hii kitu ni passion inaona itakufanya nini, we just keep on pushing, sawa bro? Endelea kupush, usi give up na usifanye nini like usikate tamaa, sawa bro? Yeah, so any last words kwa YouTubers wanaoinuka kama sisi huko nje, unaweza waambia vipi?
Unaweza Waendelee tu kusupport talent. As wakiona tu talent mahali, talent fit wa support. Wakiona any way ya talent waendelee kusupport. Na pia mimi ningeomba pia na nahitaji tu support, as in tu ukisubscribe kwa channel yangu nitashukuru sana. Tuko 600 and tuko 680. At least hata tukifika 700, hata watu mbao wakisubscribe naweza shukuru sana. Kama nini yangu iko hapa nyuma, YouTube yangu iko hapa nyuma.
Unaweza onyeshe, onyeshe, onyeshe.
Ningependa niwale niwasaidie.
Sawa, leta. Iko wapi?
Nisaidie na
Brighton, unaweza tusaidie ile nini kidogo hapo?
kama sasa hiyo ndo YouTube.
Ah, hiyo karatasi.
Hiyo ndo channel yangu huwa natembea nayo.
Ya, onyeshe kidogo tukimalizia. So guys, support you msee, support you msee.
So hiyo ndo channel yangu. Tuko 680. Hata tukifika 700 nitashukuru tu. Watu mbao tukisubscribe mniongeze nitashukuru sana.
Yeah, the boy you know, sio?
The boy you know, the boy you know.
The boy you know, sio?
Unaacha space kwa kila words.
Yeah. So guys, keep on subscribing at Levyne TV, keep on subscribing at Brighton the PL. Enda huko pia support huko mazee, subscribe. Kuja kwa the boy you know, the boy you know, the boy you know pia huko mazee, guza subscribe, mfanye mazee afike. Unaelekea subscribers ngapi?
Naelekea 700.
Unaelekea 700. So mazee tumfikishe 1K. Tumfikishe 1K, nitaya pin link hapo chini mazee, buguze wa link tumfikishe 1K, sio?
Sasa nimeshukuru sana na Levyne, Mungu akubariki. Wewe unafanya kazi mzuri, una support talent, haubagui. As long as umeona hii ni talent mtu ako nayo na msupport.
Yeah.
Na Mungu akubariki na kila msee mimi naambia asante sana. God awa bless sana. Wale wase wote pia wananisupport. Mungu aendelee kuwabariki. Na mimi niendelee kuwaombea. Niendelee kuwaombea, Mungu aendelee kuwalinda na aendelee kubariki kazi ya mikono yenu as much as mna support upcoming. Mungu aendelee kuwabariki.
Yeah. So guys, pia mi nasema thank you so much kwa kuwatch hii content hapa. Subscribe, share, like, comment. Mazee ndo tunaenda fa. Unajua unacheki vile unawatch hapo hivyo mazee umetujenga tu. Ni ile huwezi jua venye umetujenga but umetujenga. So guze wa subscribe. Alafu kuna hiyo notification bell. Unajua kuna venye nafaa nikiposting tu naona kakitu kame pop up tu hapo juu, unajua like Levyne ameweka content mpya hapo. Hebu guze wa subscribe, guze yako ka notification na kabela hapo, guza yako kabela hapo. Ndio next time nikipost unaona kunaenda vipi. So guys, thank you so much for watching this channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for liking. Go to the boy you know, subscribe. Go to the Brighton the PL kuweza kusubscribe. Thank you so much.